Naam, ni kikao cha viongozi wa chama na serikali katika kata ya Mtonga iliyoko wilayani Korogwe mkoani Tanga. Na kikao hicho kimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali na kimeitishwa na diwani wa kata ya Mtonga ambaye pia ni mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo. Baadhi ya viongozi waliohudhuria katika kikao hicho wameshukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuletewa fedha za miradi mbalimbali katika kata hiyo, ikiwemo VETA ya kisasa ambayo inakamilika pamoja na mradi wa madarasa 6 pamoja na ofisi 2 zilizopo katika shule ya sekondari ya Semkiwa.
Jambo la kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyotujali watu wa Korogwe. Kwanza tumepata chuo cha VETA ambacho bado hakijafunguliwa, lakini tukiangalia kiuhalisia kiko katika hatua za kukamilika, na tunashukuru kuwa ametuongezea katika shule yetu hii ya sekondari, ametuongezea bajeti kiasi kwamba tumepata madarasa 6 ambayo yanajengwa kwa sasa hivi. Na katika hali hii tunashukuru kwa elimu hii itasababisha watoto wetu kukua kwa vipaji na kupata maendeleo mazuri kwa ukuaji wa kielimu.
Kwanza kabisa ni shukuru serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa hizi huduma ambazo wanatuletea. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Diwani, umetueleza mambo ya msingi sana na Mwenyezi Mungu akuwezeshe katika kazi zako. Lingine ambalo naomba nikushauri Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji wa Korogwe, sisi dada zetu, mama zetu, wajomba zetu wana biashara zao ndogo ndogo, tungeshauri kwa nafasi ulio nayo, ile stendi ya zamani ungetengeneza mazingira mabasi yanayotoka Bungu, yanayotoka Magoma yaje pale, ili dada yangu akienda kutembeza ndizi zake pale anapata chochote kitu cha kuwalisha watoto ambao inawezekana hata baba zao hatuwafahamu. Kwa sababu ile stendi nikiangalia ile eneo pale kuna fursa ambayo ingeweza kusaidia jamii yetu, lakini nafikiri sijui Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mji, hili hebu litazame kwa jicho la tatu.
Mwenyekiti wa kikao hicho ambaye ni diwani wa kata ya Mtonga lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ameelekeza viongozi wa chama na serikali kuhakikisha wanaohamasisha wananchi katika kushiriki vema kwenye miradi ya maendeleo.
Serikali, nimesema hapa habari ya bajeti, mmesikia nyie wote hapa, haiwezi ikafanya mambo yote kwa wakati mmoja. Pale ambapo wananchi katika huo balozi au kitongoji au eneo husika wapo tayari, tuwahamasishe, ni jukumu letu tu waanze wenyewe kujitolea. Baada hapo, na kila mkishiriki, ni jambo la msingi, kibidi andikeni barua muombe viongozi wa kiserikali. Kata yenu ina watu wa maendeleo ya jamii. Anapokuja pale anaangalia kazi ambayo mnaoifanya, anaandika ripoti, haishii pale, inafuata taratibu mpaka halmashauri inajua kwamba ubalozi fulani au kitongoji fulani kimefanya kazi ya barabara yenye umbali gani, ina changamoto gani. Kwa hiyo inakuwa kazi mnazozifanya hazipotei, zinakuwa na kumbukumbu na maandishi. Inasaidia kuona kwamba kama kuna umuhimu wa kalvati, kuna umuhimu wa nini, kuna ushauri wa kitaalamu. Pia saa nyingine mnafanya msaragambo, hamna ule ushauri wa kitaalamu. Pia mnapotoa taarifa vile vile pia inasaidia kwa serikali kuwaita wataalamu wake huko katika hayo maeneo kumishauri, upana huu wa barabara mnaofanya hapa sio, ongezeni hivi. Kwa hiyo niwaombe katika hilo, lakini kubwa zaidi, kila ubalozi changamoto ambayo imo ndani ya uwezo wenu muifanyie kazi.
Mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho, viongozi hao walitembelea mradi wa madarasa 6 na ofisi 2 unaoendelea katika shule ya sekondari ya Semkiwa. Naye mkuu wa shule hiyo Madam Deborah Singu alikuwa na haya ya kusema kwa viongozi hao.
Basi na mimi niwakaribishe Semkiwa Sekondari. Karibuni sana, lakini hongereni kwa kufanya kikao kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu. Basi mwezi huo wa 10 tarehe 2 tulipokea fedha shilingi milioni 60 kwa ajili ya mradi wa vyumba vitatu vya madarasa. Lakini pia tukaweza kubadilishiwa madarasa kutoka Nyerere Sekondari tukaletewa hapa Semkiwa yenye jumla ya shilingi milioni 60. Kwa hiyo mradi huu ni wa shilingi milioni 120 ambao utakuwa na ofisi mbili, ni majengo mawili, vyumba vitatu na ofisi, vyumba vitatu na ofisi. Manufaa ya mradi huu utaweza kupokea wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza 2023. Lakini pia itapunguza uhaba wa vyumba vya madarasa na changamoto ya viti na meza. Lakini pia walimu watapata mazingira mazuri ya kukaa kwa sababu kutakuwa na ofisi mbili. Kwa hiyo badala ya kubanana Basi watakaa kwa uhuru. Kwa mwisho wa siku Semkiwa au kata ya Mtonga itapata maendeleo.
Nikiripoti kutoka katika shule ya sekondari Semkiwa iliyoko hapa kata ya Mtonga wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Alex wa Amashi TV.